Na hawa watu ambao hawataki bid'a wana bid'a ngapi zifanyazo? Nenda kule Maka, Madina, wana bid'a ngapi? Utaona Ramadhani kuna chetezo cha watu watano sita ufukizwa, Mtume alifanya lini? Utaona imamu hule tuna maaskari, imamu afuatwa na maaskari mpaka mbele, asimame nyuma zake maaskari. Utaona maaskari hawaswali, watu swali tena mpaka wakati utoke siku ngama, manake watafanya kama katika salatul khofi. Hawaswali kabisa, si bida. Utaona watu hupigwa katika Hujjatu Sharifa na katika Hajar al-Aswad, nani aliambiwa kupigwa? Utaona katika swala mpaka leo kuna mubalighi, Rabbana walakal hamdu, aliweka nani? Wanazo ukwambia, lakini zafaa ni nzuri kwa sababu ataka wao. Kuna musabaqatul Qur'ani lini walifanywa kwa Sayyidina Abubakar au kwa Sayyidina Umar, ukaitwa watoto kashanisha Qur'ani akapewa zawadi. Ulifanywa lini musabaqatul Qur'ani? Walitakalo liko njia kufaa, wasolitaka halifai hata kama lina njia. Sio lugha yangu, walitakalo liko njia kufaa, wasolitaka hawalitaki hata wala hakuna njia, hata kama lina njia haikubali njia yake, hata kama lina njia hawalikubali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wasakata an ashya, Mwenyezi Mungu alisawa zitu rahmatan bikum, kwa ajili ya kuwasikitikia, fala tabhathu anha, msitafuteni tena. Mtume amenyamaza mambo kadha kadha, hakutuzuilia kusikitikia. Wewe ukiwa ni mkali zaidi kuliko Mtume, bahati yako. Sio Mtume kwa mkali ukataza mambo sio kwako. Msileteni dua baada ya sala. Mtume hakusikia hata siku moja dua baada ya sala, alikataza. Msomeni maulidi, si tusoma maulidi tufanya bid'a, twasoma maulidi. Na wewe wakataza maulidi ufanya bid'a, Mtume hakukataza. Kwa sababu tusibabaishane akili. Laangalie la dhuru la nufaisha. La nufaisha tuendelee, la dhuru tuliache. Ule mmoja alimkabili mbele za watu, kama edili ya Muhammad, gawanya sawa sawa ya Muhammad. Mtume kama faman yadil, ni nani atakugawanya sawa sawa? Idha lam yadilillahu wa rasuluhu, kwa Mungu na mtume hajui usawa. Huyu mtu, mtume akasema huyu na kizazi chake kutatoka watu wataiharibu dini na watashopoka katika dini kama namna mshale unavyoshopoka katika uta wake, na mtadharau swala zao, swala zenu kwenye swala zao, mtadharau Qur'ani yenu kwenye Qur'ani yao. Alhamdulillah, wako wakisoma Qur'ani mashallah, wakiswali tuona ni mashekhe wakubwa kabisa, kuswali wakaswali wakaswali, utadharau swala zetu zile, lakini yamrukuna min dini kama yamriku sahamu min arramia, kama shipoko chembe katika matilio wao. Simahum atahliq, alama yao kuwalazimisha watu wanyoe kichwa. Na mwanzo nikilazimisha wote mawahabi wanyoe kichwa, ni katika alama aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam.